Rayvanny anadai kwamba ametumia siku 7 location kushoot kazi yake mpya, na anasema katika siku zote hizo kila siku alikuwa akitumia milioni 10. Kwa hiyo kwa siku 7 piga mahesabu hapo utapata jumla yake ni milioni 70. Kwa hiki ambacho anataka kukimaanisha hapa. Ameandika, nimetumia siku 7 kushoot my next video na kila siku sio chini ya 10M kushuti. It's all about good music and nice videos for my fans. Kwa maana ya kwamba ni mambo ya mziki mzuri lakini pia video kali kwa ajili ya mashabiki zake. So ukipiga mahesabu hayo kama nilivyokuambia hapo ni kwamba anadai ametumia zaidi ya milioni 70 kushoot video yake ambayo itatoka siku za hivi karibuni. Au vipi? Sio mara ya kwanza kumsikia Rayvanny akizungumza mambo ya kutumia fedha nyingi kwenye kazi zake. Kipindi kile nakumbuka kwenye video ya Nitongoze anasema zaidi ya milioni 200 ilikatika kwa ajili tu ya kutengeneza video, lakini pia kuna video ashatumia milioni 100 kwa mujibu wa maelezo yake pia. So sio jambo geni ama sio kitu kipya sana kwa Rayvanny kumsikia akitaja fedha kama hizi ambazo anadai ametumia kwenye kazi zake za music videos, au sio? So kama wewe ni shabiki yake, kaa tayari kuipokea hiyo video ambayo kiufupi ni ya budget kubwa sana. So tegemea mambo makubwa sana kutoka kwenye hiyo video kwa hiki ambacho amekiweka wazi yeye mwenyewe. Fedha milioni 70 sio hela ndogo, ni hela nyingi sana. Unaweza ukajenga nyumba ya maana tu na ikaisha, lakini jamaa ameimwaga kwenye video kwa maelezo yake. Unajua tena muziki ni biashara, kwa hiyo biashara yako ili iwe nzuri basi lazima kidogo uweke mtaji wa kutosha ama uipambanie kwa kuweka fedha nyingi sana, na return yake pia itakuwa kubwa kwa sababu ya uwekezaji. So na expect kikubwa sana ama vitu vikubwa sana kutoka kwenye hiyo kazi yake nyingine ambayo inakuja na vitu vingine. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.